Hujalipa na nyili ya chako.
Sisi maekipi yote mbili na baki itatupiga
Nani atawapiga?
yote. MC Alger atatupiga abebe pointi.
Okay.
Pengine ndio mshakata tamaa.
Hii Ibenge atatupiga abebe pointi.
Mshakata tamaa.
Tunakata tamaa pasi hapa, tunaenda ni mwisho. Kama tuliwina hii machi ya leo, tulipasha kuenesha 5.
Pengine mechi ya leo mlikuwa mnaitaka sana. Kitu gani ambacho kimewapelekea mfeli?
Tunaambia wachezaji wetu msiingie mule ndani ya nini, wanaita nini mule chini ya chumba ya chini, vestiaire.
Dressing room.
Wasiingie mule, ile bitu walitia mugari hivi Mazembe ashikupande gari yao watabitia pale. Sasa wacheza wa nani wale wanachunga tu hawasikie. Kama unaangalia nani ya pili wanacheza kama wanaisha wanakunywa pombe.
Kwa namna hiyo Yanga amefanya vipi?
Sasa tulikuwa kuona kuanzia basi waleta airport. Sasa hapa MC Alger tutamwachia pointi 3, atabeba ataenesha 8.
Pengine mlipata goli mapema sana.
Kwa nini muachie?
Kisha tena nani Ibenge akakuja, tunamwachia wale wawili watapita, tutawachia, tunawachia tu basi.
Kwa nini? Kwa nini muachie? Kwa nini?
Kwa shughuli imeshaisha.
Tunakata tamaa kwa nini? Kwani kwa nini walituwekea vitu pale ndani?
Vitu gani hivyo?
Na mechi mbili lakini na mechi mbili bado.
Hapana, ile machi mbili hata tunawina tunakuwa na ngapi?
Tunakuwa na saba.
Tunakuwa na 7.
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Sasa 7 nani atapita? 7 nani atapita?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Nini?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Vitu wanaweka vile waliweka mubesi ile. Ndio wanatia tena muvestiaire mwe, tuliambia wasiingie mule. Kama unaangalia nani ya pili hii. Wazee walikuwa kama wana nani? Wanakunywa pombe. Haina Mazembe hii.
Pengine nyinyi ndio mtu wa kwanza kupata goli. Kitu gani ambacho kimefelisha?
Ile kupata goli ya kwanza tunasema tulikuwa ni time ya kwanza. Shinamaliza moja kwa moja. Time ya pili mule chini ilikuwa vitu waliweka wanapumua wazee wanakuwa kama wanakunywa pombe. Unasikia mzee wangu?
Pole sana.
Kama kweli ya msingi.
Time maklabu yote itatupiga. Kwa hiyo Yanga tabaki tu.
Sasa samahani kidogo, lakini huoni kwamba uwekezaji ndio umesababisha matokeo haya mnapata?
Naam. Hapana, ni kufuatana na vitu waliweka mule kama vitu ya kulewesha wachezaji wa Mazembe.
Wameingia saa ngapi wachezaji? Mbona mwanzoni wamecheza vizuri?
Hapana, mkipindi ya pili ile sawa wanaenda wanarudi pale, tulisema wasiingie pale.
Lakini sasa hivi hamsajili nyinyi.
Nini?
Sasa hizi ya Mazembe imezoea kusajili. Huoni kama inaweza ndio changamoto hiyo?
Ile ya kuya mambo mzee wangu, tunakwambia ile inafanya wachezaji wanakuya kama wanakunywa pombe, waliwaekea bitu pale ndani.
Mwanzoni hakuingia katika hicho chumba mwanzoni.
Munani ya pili, mkipindi ya pili unaona Mazembe anacheza
Kwa kipindi cha pili wachezaji wakaingia kwenye chumba hicho ambacho wamewekewa madawa. Naamini wamewekewa madawa.
hapa. Kwa nini?
Yaani umesema kwamba kipindi cha kwanza amecheza vizuri.
Unaona ulikuwa airport.
Sikuwepo.
Walitia ndani ya basi ile. Mazembe alikatala kuingia pale ndani ya basi. Kisha tunawaambia sema hivi mnakataa kupanda basi, wataingia tena nini chini ya nini wana ile chumba ya chini ya wachezaji wanaingia hapa pale watatia tena.
Badilisha nguo. Okay. Okay.
Ni mchezo ya Yanga.
Lakini pamoja na hayo, sawa.
Tulipata habari, tuna warafiki wa Simba, wa Azam, walitupa habari yote mchezo wa Yanga.
Sawa, pamoja na hayo kiongozi, timu yenu imekuwa haina matokeo mazuri sana, sio tu kwa sababu ya Yanga, lakini unaweza kuzungumziaje sasa hilo nalo?
Naam. Timu yetu mna wachezaji wapya na walumpika Mazembe marufuku kwa kuingisha wachezaji wa nini wa sasa wa kutoka nchi ya kigeni.
Ndio. Usajili wengine.
Sio ya kama tuna na nani na Mazembe na hela, Mazembe na vyote, Mazembe na wanja yake, ana ndege yake, ana magari, ana vitu mingi yake.
Lakini kuna kauli umeisema hapo. Yes, tunajua. Ndio.
Mazembe anachukua makombe nani 8 ya Afrika.
Okay.
Yanga ni mtoto kidogo ananyamba.
Sawa, lakini kuna kauli umezungumza hapo mwishoni kwamba mtawaachia Al Hilal
Tutawachia wale wandugu wakubwa wenzetu.
kwamba wawafunge tu ili Yanga itoke.
Watufunge tu.
Je, huoni kauli yako sio nzuri sana?
Watufunge tu.
Okay, asante sana.
Wao wanatuwekea sumu hapa, sisi tufanye nini?
Leo
Yanga anacheza na refa.
kivipi? Unaweza kutuambia matukio mawili matatu ambayo unafikiri refa hakuwa fair?
Goli mbili ya Yanga yote offside.
Magoli mawili yalikuwa offside.
Makosa ya Mazembe, refa anaiachia ya watu wengine, anaipika.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchezo wa leo umepoteza kwa sababu ya
Tunapoteza mpira ni kwa mambo matatu. Tunapoteza draw wala na mambo na mambo matatu
Sisi ndio kawaida yetu.
inapita tu. Ongeleni wa Yanga. Yanga ongeleni.
Na bawatupia safi vile wanacheza.
Okay, mapokezi yalikuwaje wakati mmefika hapa nchini Tanzania? Mmepokelewa vipi na mpaka kuja kucheza mchezo wa leo?
Iko fresh. Dada mmoja anamupika, dada mmoja anamupika. Sio Mkongo wa Rwanda, mshabiki anaitwa Shalini. Akamupika hapa ni juu. Unafahamia Abdalla? Abdalla ule wa Mazembe, bosi wa Mazembe hapa Dar es Salaam. Yule mlemavu. Kama unamtafuta kumtafuta ule dada. Akamupika washabiki wa Yanga kule juu. Anavala jezi ya hivi ya blue. Akamupika yule dada.
Mashabiki wa Yanga
Akamupika pale. Vichwa vitu pembeni akamupika yule dada uso wote mwekundu. Akamupika yule dada.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine TP Mazembe ni dhaifu ama imekutana na timu ambayo ni bora zaidi?
Yanga hana story. Yanga na story.
Ni timu ya kawaida, ni timu
Ni timu kama
Timu ya kawaida
sio bora.
Yanga Tabora salifunga. Tabora ni mzuri kushindia Yanga.
ni kweli, lakini ni kwa mbinu.
Mimi naulizia. Tabora ni mzuri kushindia Yanga. Mbona niuliza? Mimi nakuuliza.
Wewe ndio utuambie TP Mazembe ni Young Africans.
Tabora, mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo.
Mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye
Leo sio kesho. Monday is not Tuesday.
Tuesday, sahihi.
Vile utalamuka leo, kesho kushikia vile na kesho utatamka kushikia.
Sahihi.
Kwa timu bora sio timu bora bwana.
Lakini kwa timu yenu tunavyofahamu.
Sio timu bora. Ana na acha nikwambie, sio timu bora.
Sio timu bora kwa TP Mazembe. TP Mazembe ni bora kuliko Young Africans.
Acha nikuoneshe, niuliza question. Mimi nakujibu.
Sawa.
Acha muda na kujibu. Mazembe iko na story. Yanga na story. Yanga na Mazembe wote wawili. Kwa hiyo hapa watu
Wote wawili.
Kwa nini unasema hivyo?
wana
Kwa sababu mpaka sasa hizi Dar es Salaam Afrika na pointi 4 ambayo ana michezo miwili.
nani? Mine.
Miwili.
Sasa ule jamaa mwingine Mwarabu yuko na ngapi?
Hilali au
Yuko na 9, mwingine
Al Hilal ana pointi 9.
Msiamu.
Mwingine ana pointi 4.
sasa ine na ine, wewe unajamini wewe. Wote kuwa na moja ukampita ule wa ine.
Dar es Salaam Afrika ana nafasi kwa sababu sana pointi 4, ana michezo miwili.
Wewe kama unatafuta nikutafutie mashine ya calculator.
Haya, tusaidie.
Uanze kufanya hesabu. Wewe kuliko kufanya hesabu kwenye kichwa yako.
Nini ambacho umekiona mpaka unasema mnatoka wote? Hebu tuambie, tufafanulie vizuri.
Unaweza kutusaidia kwamba kitu gani kinachosababisha labda Dar es Salaam Afrika kwa pointi zake na michezo miwili iliyobakia asiweze kufuzu katika hatua inayofuata?
Mimi sina Mungu. Mungu ndiye anaenda kitu.
Okay.
Mimi sina Mungu.
Ambaye Mungu huyo anaweza kusababisha Yanga kapita, si ndio?
Mpira. Mimi nakujibu kabisa mpira. Sio leo sio kesho. Yanga hawezi kupika.
Lakini ukiachana na matokeo haya, tunaiheshimu TP Mazembe, ni klabu kubwa sana barani Afrika. Lakini huoni kwamba kufungiwa kutoka kusajili wachezaji ndio kumesababisha labda pengine timu yenu isiwe vizuri sana sasa hivi?
Unaongea ukweli kabisa. Fika point kabisa ukweli. Mazembe wanamfungia. Ndio. Kuchukua wachezaji. Kweli uongo? Tunafahamu wote. Kweli uongo?
Ndio tunafahamu. Kwa hiyo huenda ndio sababu isababisha mpaka mnafungwa hata mechi ya leo kwa sababu ubora wa wachezaji.
Hata wewe kwako nyumbani unakuta mtoto wako mgonjwa, utawezi kula chakula vizuri? Nakuuliza wewe, mwanako mgonjwa, utawezi kula chakula vizuri? Kinaingia vizuri, baba anaikala kwenye kiti, unakula chakula.
Hapana.
Mimi nakujibu.
Kwa hiyo ni pamoja na hayo ndio maana mmepoteza mchezo.
Na mpira hatuna na nini.